Wafugaji ya kupata utawala ya Jamhuri ya Kenya ni kupitia mabadilisho ya katiba. Alafu huyo jamaa, huyo rafiki yangu anaitwa Duale ananiambia, "Oh, hii katiba tubadilishe," pamoja na rafiki yake mwingine hapo, ati tubadilishe. Kwani mimi nilimuuliza Duale, kwani hii katiba ni yetu, hii katiba ni ya Kenya. Tukisema tunabadilisha, tunabadilisha. Tukisema tunabadilisha left, tunaenda hivyo.
Yes.
Katiba si ya mama yako, bwana Duale.
Yes.
Hii katiba si ya nyanya yako, bwana. Ama namna gani?
Hivyo.
Tukisema tunabadilisha, tunabadilisha sisi kama Wakenya.
Kabisa.
Na sisi ni vijana shupavu na tuko na maono mazuri katika Jamhuri ya Kenya. We represent the third liberation, the unity of the Republic of Kenya. Sisi ndio tuko mbele. Juzi Mheshimiwa Gideon Moi hapa alitupeleka kule Kabarak, tukakaribisha mzee Raila, wakasalimiana na mzee Nyayo. Raila naye akaenda kusalimia mzee Uhuru Kenyatta. Wengine wakaanza kusema ati hatutaki Gideon Moi awe president ati kwa sababu yeye ni mtoto wa rais. Kwani Uhuru baba yake ni mchunga ngamia? Eh?
Hapana.
Kama Uhuru baba yake ni rais na yeye ni rais bado, kwani iko shida gani pande hii? Iko kesi. Iko kesi. Kesi ya nani? Kesi ya nani? Huyu jamaa hakufanya application kuzaliwa na Nyayo. Hakuna mtu alifanya application kuzaliwa na mtu fulani. Sisi tumesema hiyo safari ya kuleta hiyo presidency kwenye huyu jamaa, huyu dume hako hapa, sisi tuko mbele. Na nyinyi watu wa pande hii mnasemaje jamani? Ile baraka ilikuwa pande hii na mzee Moi na wale wazee marafiki zake. Hiyo baraka mnataka tuanzishe fresh?
Yes.
Mko tayari?
Yes.
Mko tayari? Bas, asante, Mungu awabariki, tutarudi. Hii ni mara ya kwanza tutakuja hapa, tutakanyanga hapa, tutakanyanga hapa mpaka wengine waende.